Unapopata kidogo, na wewe unawakumbuka wale wanaokufanya uwepo hapo. Mungu hawezi kushuka kuwagawia hawa riziki, anatumia watu miongoni wake, anakupa wewe na wewe anachokupa kidogo cha kwako na kingine cha wenzako. Maana siku hizi utasikia kwenye mitandao kuna watu wanatoa sadaka, lakini kumbe wanatumia nguvu za giza, kumbe wanatumia ushirikina. Na wapo vijana wengine nawasikia, sijui nani anaitwa, sijui Simba, sijui Chui, halafu wanajitangaza kwamba anapata utajiri, lakini hafanyi kazi yoyote, lakini anatangaza utajiri. Anawashawishi nyie vijana kwamba bila kufanya kazi, ukitegemea nguvu nyingine nyingine unaweza kuwa tajiri. Huo ni ulofa na ujinga. Kwa hiyo vijana wa aina hiyo, na kama humu mpo, nikikuona unatoka Mwanza unatangaza kwenye mtandao kwamba wewe unapata utajiri lakini hufanyi kazi yoyote, nitakukamata na nitakusweka ndani. Kwa sababu Paulo mtume anasema, nawaonya nawaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Lakini Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu yaumul Ijumaa, tawanyikeni, fantashiru fil ardhi, mkimaliza kuswali msikae msikitini mnahesabu ile tasbihi ya razaku ya razaku ya razaku ya razaku, Mungu niruzuku mimi, Mungu niruzuku mimi. Mungu hawezi kukuruzuku mkate wala mchele msikitini. Ndio maana anasema mkimaliza sala zenu tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki. Riziki itapatikana kwa kuchapa kazi, sio kukaa kwenye mtandao unajirekodi mimi tajiri fulani, unaonyesha nyumba zako hazieleweki umezipata vipi, unawashawishi watu ili na wewe uwe tajiri, njoo inbox, baadaye anakuambia tuma milioni, tuma 500,000 umtoe kafara baba yako. Ni upumbavu, ni ujinga. Na narudia tena, hapa Mwanza akitokea kijana mpumbavu wa aina hiyo, nitashughulika naye. Mwenyezi Mungu anasema tuchape kazi. Na ndio maana hata ukienda kanisa Katoliki wameandika sala na kazi. Na ukija serikalini, Rais Samia anasema kazi iendelee. Na Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula. Kwa hiyo mafundi ninawapongezeni, chapeni kazi. Msidanganywe kwamba kuna maisha rahisi kwa vijana. Na wengine wanaambiwa ukiingia kwenye vyama vya siasa ndio utapata maisha bora. Nani kasema? Vyama vinaleta fitina tu, haviwezi kukujaza fedha mfukoni. Fedha itapatikana kwa kufanya kazi. Hata mimi kule kijijini nachapa kazi, huwa ninaposti pale, niko kwenye trekta yangu naendesha, nalima. Halafu mwingine anasema hamna, nyinyi wa viongozi mnapata hela bure. Tunapata hela bure sisi? Leo si ni Jumapili leo, lakini tumeacha familia zetu na mambo yetu, tunakuja wapi? Hili ndio shamba langu pia hili. Watu wengi wanadhani sisi viongozi tuko hapa kusimamia haki za watu wachache. Si kweli. Kinachotuweka sisi hapa ni kusimamia haki ya kila mtu bila kuangalia dini yake, kabila lake, umri wake, jinsia yake, lakini pia kuangalia kipato chake. Kwa sababu sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema kila kiongozi ni mchunga, na siku ya kiyama ataulizwa kwa kadri alivyowachunga watu wake. Kwa hiyo ukiona wewe kiongozi Hapa mafundi wanadhulumiwa, wanakuletea taarifa, kwa kuwa wanaowadhulumu hawa ni rafiki zako, unawatetea hawa, wataenda kupewa haki yao mbele ya bwana mkubwa. Na mimi nawaambia rafiki zangu, wawe matajiri, wawe watu maarufu, ukimdhulumu mtu na akakuleta kwangu, na kama huyo mtu uliyemdhulumu ana haki yake, utaitoa. Na tunataka tusiandikie mate, kama yupo anayedhulumiwa aje ofisi ya mkuu wa mkoa.